Wekundu wa Msimbazi Simba na wananchi Yanga wameendelea kupeperusha vyema bendera ya Tanzania katika ulimwengu wa soka hususan barani Afrika kwa kuwa miongoni mwa klabu mbili ambazo zimeingia katika kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika miongoni mwa klabu 10 zinazowania tuzo hiyo. Mafanikio hayo ya Simba na Yanga kuingia katika top 10 ni ishara nzuri ya kuendelea kukua kwa mchezo wa mpira wa miguu nchini, hususan kutokana na ukweli kwamba katika msimu uliopita 2023-24 Simba Yanga walifanya vizuri na zote kuishia katika hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika, na hivyo kitendo cha shirikisho la soka barani Afrika CAF kuziorodhesha timu hizi miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika ili kuwania moja itakawania tuzo ya klabu bora barani Afrika ni hatua nyingine chanya kwa soka la nchi yetu, na hasa kutokana na ukweli kwamba katika tuzo zilizopita ambazo zilifanyika kule Marrakesh nchini Morocco, Tanzania pia ilikuwa na timu iliyokuwa ikiwania tuzo hiyo ambayo ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara Yanga. Ikumbukwe Yanga katika tuzo zilizopita iliingia top 5, na hiyo ikiwa ni mara ya kwanza katika historia ya taifa hili tangu kuanzishwa kwa utolewaji wa tuzo hizo hivi karibuni kwa Tanzania kutoa timu ambayo imeingia katika top 5 miongoni mwa klabu bora barani Afrika kwa msimu. Hapa kwa kuweka sawa mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, tuzo hizi huwa zinaangalia performance, kiwango cha ufanisi cha timu katika msimu. Yes, hii ni tofauti na ile ambayo huhusisha misimu mitano ya performance ya ufanisi kwa klabu zote katika michuano ya klabu ya CAF kwa maana ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho, na kisha kutoa alama ambazo huwezesha kufahamu timu gani namba moja kwa ubora, lakini pia ligi gani ni bora. Lakini hizi tuzo huangalia performance ya msimu mmoja mmoja. Hizi ni tuzo za mwaka ambazo hutolewa kila msimu na zimeanzishwa hivi karibuni na CAF. Sasa katika orodha ya sasa, mbali na Simba na Yanga ambazo zenyewe zimeifanya Tanzania ipate heshima nyingine ya kuwa ni taifa kati ya mataifa mawili tu yaliyotoa timu mbili katika orodha ya 10 bora. Yani katika tunapozungumzia top 10 clubs in Africa, Tanzania ina timu mbili, imetoa timu mbili ambazo ni watani wa jadi Yanga na wenzao Simba. Sasa Tanzania ni miongoni mwa mataifa mawili tu ambayo yametoa timu mbili katika top 10. Taifa lingine ambalo limetoa timu mbili ni Misri. Misri ndio ligi kuu namba 1 kwa ubora barani Afrika, na Misri ndio hivi sasa inashikilia mataji yote ya klabu barani Afrika, kwa maana taji la ligi ya mabingwa barani Afrika na taji la kombe la shirikisho barani Afrika, kwa sababu klabu yake ya Al Ahly ndio bingwa wa CAF Champions League, sote tunafahamu, baada ya kuwafunga Esperance de Tunis katika fainali msimu uliopita 23-24. Lakini klabu nyingine ya Misri ambayo inashikilia taji la kombe la shirikisho barani Afrika ni Zamalek. Zamalek ni watani wa jadi wa Al Ahly. Hawa ndio mabingwa wa CAF Confederations Cup, tunafahamu vizuri. Wametoa taji hilo baada ya kuwafunga RS Berkane ya kule nchini Morocco. Kwa hiyo Misri ina timu hizi mbili. Taifa lingine ndio hili nilosema, taifa letu la Tanzania ambalo limetoa timu hizi mbili, Simba na Yanga. Lakini mataifa mengine ambayo yameingiza katika top 10 lakini kwa klabu moja moja ni pamoja na Morocco. Morocco imetoa timu moja ambayo ni RS Berkane. RS Berkane. Yes. Hii Morocco inafahamika vizuri. Yenyewe ni ligi kuu bora namba 2 kwa mujibu wa viwango vya soka barani Afrika, CAF. Kwa namba 1 ni Misri kwa ubora ligi namba 2 kwa ubora ni Morocco, lakini Morocco ametoa timu moja. Ligi namba 3 kwa ubora ni Algeria. Algeria haina timu miongoni mwa zile klabu 10 zinazowania tuzo ya kuwa klabu bora. Ligi namba 3 ni Algeria, haimo. Namba 4 ni ligi kuu ya Afrika Kusini. Afrika Kusini imetoa timu moja ambayo hapa tunamaanisha ligi kuu ya Afrika Kusini PSL, imeitoa Mamelodi Sundowns. Mamelodi hawa msimu uliopita walifika hatua ya nusu finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini ligi namba 5 ni Tunisia. Tunisia imetoa timu moja ambayo ni Esperance de Tunis. Esperance de Tunis ambao hawa ni wana finali wa ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita. Ligi namba 6 ndio ligi kuu ya Tanzania bara ambayo imetoa timu mbili. Ligi namba 7 ni ligi kuu ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, yenyewe nayo haikuachwa nyuma, imetoa timu moja. Yes, ambayo ni TP Mazembe. TP Mazembe imo katika kinyang'anyiro hiki cha klabu 10 bora zinazowania kutoa tuzo ya klabu bora barani Afrika.
Ligi namba 8 ni ligi kuu ya Angola, yenyewe nayo imetoa timu moja, hiyo ni Petro Atletico. Kwa hiyo Petro wamo katika kinyang'anyiro hiki cha kuwania tuzo ya klabu bora barani Afrika, lakini imo ndani ya klabu 10 bora barani Afrika kwa performance, kwa viwango vya ufanisi vya msimu 2023-24. Lakini baada ya Petro, nyingine ni ligi ambayo haimo ndani ya top 10 kati ya ligi 10 bora barani Afrika, yenyewe haimo, ligi kuu ya Ghana ambayo yenyewe imetoa timu moja, Dreams FC ya Ghana. Kwa hiyo hizi ndio timu ambazo klabu bora barani Afrika kwa msimu, kwa performance ya msimu uliopita 23-24, ambapo Tanzania na Misri ndio nchi pekee zimetoa timu mbili mbili. Ni heshima kubwa. Lakini mwingine anaweza kajiuliza kitu gani kimeibeba Simba Yanga, kimezibeba Simba Yanga kuingia katika klabu 10 bora barani Afrika? Hakika CAF wana vigezo vingi, lakini kikubwa ya vigezo vyote ni juu ya performance, ushiriki wao katika michuano ya klabu ya CAF kwa msimu wa 23-24 ambayo ni ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho. Sasa ukiangalia vizuri Simba kwa mfano, katika small small details tukiangalia na Yanga walifanya nini kikubwa? Sote tunafahamu kwanza, zote hizi zilifuzu kwa hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yanga walitolewa kwa penalti na Mamelodi Sundowns, kiwango alichokionyesha hakika kila mmoja anafahamu vizuri. Ni bila bila na Mamelodi Sundowns ambao walikuwa ni mabingwa wa AFL kwa Mkapa bila bila, kule nchini Afrika Kusini bila bila. Penalti Yanga akatolewa 3-2. Lakini Simba nao walifika robo finali, robo finali baada ya kufuzu katika kundi lao la B lililokuwa na Wydad Casablanca, ASEC Mimosas na Jwaneng Galaxy. Kwenye robo finali wakacheza na Al Ahly. Kwa Mkapa wakafungwa 1-0, kule Misri wakafungwa 2-0, jumla 3-0. Kwa hiyo Simba na Yanga hizi miongoni mwa vilivyoibeba ni performance yao kwa ujumla, ambazo zote ziliishia hatua ya robo finali ligi ya mabingwa barani Afrika. Yes, CAF Champions League. Lakini hiyo haitoshi. Kuna small small details, kuna taarifa nyingine ndogo ndogo ambazo Simba, Yanga zili excel, zilifanya vizuri kuliko klabu nyingine katika baadhi ya hatua. Kwa mfano, mpaka kufikia hatua ya makundi inakamilika, timu zilizoongoza kupachika mabao katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu uliopita ni mbili, ambazo ni nani? Ni Simba na Yanga ndio zilizoongoza. Yes, Simba na Yanga hawa watani wa jadi katika hatua ya makundi ndio timu zilizoongoza kwa kupachika mabao mengi, ambazo zote zilifunga mabao 9. Hakuna timu nyingine ilifikisha mabao 9. Hilo ni jambo mojawapo kati ya vile small small details, vitaarifa vidogodogo vya kuonyesha namna gani Simba na Yanga zilifanya vizuri katika michuano iliyopita, ingawa zilishia hatua ya robo finali na hivyo kwa sababu ya kuwamo katika miongoni mwa klabu 10 bora barani Afrika kwa msimu uliopita. Lakini mpaka baada ya hatua ya robo finali kuchezwa, yani kutoka hatua ya makundi mechi 6 na kisha mechi 2 za robo finali, kwa maana ya Yanga ilikuwa kundi D ikiwa na Al Ahly ya Misri, CR Belouizdad ya kule nchini Algeria na Medeama ya Ghana, na kisha zile mechi 2 za robo finali dhidi ya Mamelodi Sundowns na Simba baada ya zile mechi za kundi B na kisha robo finali dhidi ya Al Ahly. Ukiangalia timu zote zilizofuzu robo finali na kucheza zile mechi za robo finali bila kujali zimetolewa au hazikutolewa, unakuta timu zilizoongoza kwa kufika kwa wapinzani, kufanya majaribio ya kufunga, Simba ndio ilikuwa namba 1 kwa kupiga shots, mashuti shots. Simba ilipiga mashuti 85. Ya pili ilikuwa Yanga, Yanga Tanzania, Yanga ilipiga mashuti 77. Kwa hiyo unaweza kuona hizo small small details. Hiyo haitoshi. Ukienda hata kwa performance ya mchezaji mmoja mmoja, wachezaji walioongoza kutengeneza nafasi kubwa za kufunga katika michuano iliyopita ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika ni wawili, na wote wanatoka Tanzania, ingawa timu zao zilishia hatua robo finali. Hawa ni nani na nani? Ni Clatous Chota Chama aliyekuwa Simba na Stephane Aziz Ki aliyekuwa Yanga. Hawa wote kwa pamoja big chances wali create big chances nafasi 5 kila mmoja, na ndo kuwa ndo top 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 wa big chances created zilizotengenezwa katika michuano hiyo. Ni wawili ndio walioongoza kwa hizi nafasi 5, na wote wanapatikana moja Simba moja Yanga kama nilivyotoka kueleza. Zipo sababu nyingi, lakini hizi zimechangia kwa kiasi kikubwa. Unaweza ukaona ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level namna gani klabu zetu zimepiga hatua. Cha muhimu ni kuziombea katika michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho ambayo inashiriki msimu huu 24-25, basi ziendeleze mazuri yaliyofanyika msimu uliopita. Kwa mfano, Yanga ipo katika hatua ya makundi Ligi ya Mabingwa barani Afrika, Simba ipo katika hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika. Mwenyezi Mungu azijalie kheri, wachezaji watekeleze mipango kazi ya walimu wao Fadlu Davids wa Simba pamoja na Miguel Gamondi wa Yanga ili ziendelee kuwasha moto. Safari hii sio kuishia tu hatua robo finali, ikibidi ziende mpaka finali na kutoa ubingwa, kwa sababu kwa vikosi vilivyo navyo Leonel Ateba Mbida wa Simba na wenzake kina Joshua Budo Mutale, Deborah Fernandez Mavambo, na maandalizi wanayopata kutoka kwa management yao, hawana sababu ya kuishia katika hatua ya makundi. Simba wana kila sababu ya kufika mbali zaidi, ikibidi kutoa ubingwa, kwa sababu wana quality players, wana wachezaji wenye ubora wa kufanya vizuri kimataifa, na tumeona ushahidi pindi walipocheza dhidi ya Al Ahli Tripoli. Simba walionyesha kiwango bora sana, wakaitoa kwa jumla mabao 3-1, licha ya Al Ahli Tripoli kujawa na nyota wengi akiwemo Agustinho Mabululu, yule mchezaji wa kimataifa kutoka Angola, lakini akina Hamdu Al-Huni, mchezaji wa kimataifa kutoka kule nchini Algeria ambako ndipo timu hii inapotoka na kadhalika. Wakati wanamaliza hatua ya makundi, Yanga ndio timu pekee iliyokuwa inapiga pasi kwa uwiano sawa za kulia na kushoto. Kulia Yanga walipiga pasi 673, kushoto pasi 673, miongoni mwa pasi 2737 za kufikia hatua ya makundi na kuwa ndo timu iliyoweka rekodi aina yake katika mizania ya kupiga pasi kuelekea kwa wapinzani. Mpaka sasa katika klabu zote zilizofuzu hatua ya makundi barani Afrika kwa msimu 24-25, Yanga ndio baba lao katika upachikaji mabao, ikiwa imefunga mabao 17 katika hatua ya awali na raundi ya pili kabla ya kuingia hatua ya makundi, ikiwa haijaruhusu bao lolote. Lakini hakika hayo ni baadhi tu ya zile small small details, taarifa ndogo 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 ambazo ukizichimba ndipo unaona klabu hizi kutoka Tanzania hazijaingia kwa bahati katika top 10 miongoni mwa klabu bora barani Afrika, bali kutokana na kile kilichoonyeshwa katika msimu uliopita. Swali ni kwamba je, watafanya nini sasa katika msimu huu ambapo kwenye vikosi vyao inaonekana kana kwamba vimeimarika zaidi? Ewe mtazamaji wa MBWADUKE Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una comment na kulike. Ni mimi mwasilishaji wako Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.